Naam mtazamaji, leo tumefunga tena safari mpaka katika kijiji ambapo tulikuletea kwa mara ya kwanza kabisa kisa ambacho kimemkuta kijana aliyediriki kutoka au kutembea na mke wa mganga akakutwa na mambo mazito leo. Kwa hiyo tumefunga tena safari, lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuletea full detail, na leo tunafanya interview na moja kati ya watu wa karibu kabisa, majirani wa kijana huyu, atatuelezea mkasa mzima. Kuwa nasi na pia vile vile safari hii mwanzo mwisho, ili usimiss chochote.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tumefunga safari mpaka kijiji ambacho kijana yule ambaye alipatwa na tatizo ambalo tuliloliona kwamba miguu yake ilikuwa ina shida, yani kuanzia chini hapa kwenye miguu kwenda chini huko alikuwa ana miguu kama ya mnyama na alikuwa vile vile na mkia. Hiyo yote imetokana na tabia ya yeye kuwa na tabia ya kutoka na wake za watu. Sasa hili swala bwana limekuwa ni zito na limemsababishia zahama hii. Ni mke wa mganga ndiye aliyesababisha yeye kupatwa na hili tatizo ambalo amekutana nalo, na ni kitu ambacho kiukweli kimegusa hisia za watu wengi sana. Kijana huyu kujihusisha na mahusiano na mke wa mtu, na kumbe mtu ambaye mwenye mkewe alikuwa ni mganga wa kienyeji, kiasi kwamba ikasababisha kijana huyu kupatwa na ile shida. Sasa vitu kama hivi waga vitokei tu bila sababu, ni kwamba tumeamua tufunge safari kwa mara nyingine tena tuweze kufahamu undani zaidi. Tutapiga story na watu ambao wanamzunguka jamii yani. Leo nataka tupige story na moja kati ya majirani wa kijana huyu atuelezee kwamba kijana alikuwa na tabia gani, mienendo yake ya pale mtaani ilikuwa vipi mpaka yeye akakutwa na hili tatizo ambalo amekutana nalo. So ukiachana na huyo, lakini ukiwa karibu nasi kila siku, ukiwa unatufuatilia, tutakuletea hiki kisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunapata utatuzi wa kijana huyu kwamba hatima yake itakuwaje. So ili ufahamu hayo yote, kuwa karibu nasi ili uweze kupata picha kamili. So tutafanya pia interview na kijana tena kwa mara nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamerequest kwamba wanataka tuongee naye, tumuulize vizuri kijana apate kufunguka sababu hasa ilikuwaje mpaka yeye akapatwa na tatizo hilo. So hilo pia tunalifanyia kazi kwa ajili ya kufanya naye interview. Kwa hiyo katika video zinazozidi kuja tutakuletea tena interview na kijana mwenyewe akiwa katika hali yake kama vile tulivyoona, na pia vile vile tutafanya interview na ndugu kama vile kaka wa kijana tumepata mawasiliano naye, kwa hiyo tutafanya naye interview pia vile vile. Ukiachana na kaka, tutafanya interview na mama mzazi wa kijana, moja kati ya watu ambao hili tukio limewagusa kwa kiasi kikubwa. Mama mzazi wa kijana pia tutafanya naye interview, lakini ukiachana na mama mzazi tutafanya pia interview na mke wa mganga mwenyewe ambaye amesababisha kijana mpaka kukutwa na hili tatizo. Kwa hiyo tutafanya interview na mke wa mganga na pia tutafanya interview vile vile na mganga mwenyewe, na pia tutajitahidi sana, ukiachana tu na kufanya interview na mganga mwenyewe, tutajitahidi pia kuwakutanisha mganga pamoja na kijana ili waweze kumaliza haya matatizo ambayo wamekuwa wakikutana nayo au hili tatizo lao liweze kuisha, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kijana anapata utatuzi wa shida ambayo amekutana nayo. So tutamkutanisha mganga pia pamoja na kijana. So mambo ni mengi sana, kuwa karibu nasi, lakini kwa leo tunataka tukupe uelewa zaidi wa hili tukio. Tutazungumza na jirani kwanza. Siku hii ya leo ataelezea visa, kwa sababu inasemekana kwamba kumbe hili sio tukio la kwanza. Huyu kijana alishawahi kukutwa na matatizo mengine mengi kwa tabia hizi hizi za kutoka na wake za watu, lakini hili ndo limekuwa kubwa mpaka limecatch attention ya watu wengi, mpaka na sisi pia tukaja kwa ajili ya kukava hii story. So kuwa karibu nasi, huku ndipo kijana anapoishi. Tumerudi tena kwa mara nyingine katika kijiji cha kijana ambapo anaishi. Kwa hiyo kuwa nasi, tunaenda taratibu mpaka tukute kijiji ambacho kijana huyu anaishi, tuweze kuzungumza na jirani na pia vile vile ikiwezekana watu wengine wa karibu. Na kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba ukiachana hao watu wote ambao nimezungumza kwamba tutafanya nao interview, lakini pia tutazungumza pia na mke. Kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajui ni kwamba kijana kumbe alikuwa na mke wake, alikuwa ameoa, lakini tu tabia zake za kutoka na wake za watu ni kama vile ni kama hobby au ni kitu ambacho sometimes watu wengine wanashindwa kujizuia. So alikuwa kumbe ana familia, alikuwa ameoa. Kitu ambacho ulikuwa hujui ni kwamba tumepata habari hiyo kwamba alikuwa ameoa. Pia tutafanya interview na mke wa kijana ambaye amepatwa na hili tatizo, kwamba na yeye naye pia ataelezea kwa upande wake anajisikiaje na imekuwaje na vitu vingine kama hivyo. So huku ndipo kijana anapoishi. Kwa hiyo tunaelekea huko taratibu kabisa. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba tunazungumza na kijana.
Tunazungumza huyu kijana tutazungumza naye tena, lakini leo kwanza tutaka kwanza tupeleleze kwanza watu ambao walikuwa wanaishi naye karibu, ili watu upate kufahamu zaidi kwamba kijana alikuwa anaishi vipi na watu mtaani kwao, na hizi kesi zimekuwaje, kwa sababu inasemekana kwamba kuna matukio mengine mengi sana ya kushangaza yalikuwa yanatokea nyumbani kwake wakati anaishi huku. Kesi zilikuwa ni nyingi sana. Na pia vile vile tutapata nafasi ya kuzungumza mpaka na mkewe, kwa sababu tumeambiwa kijana huyu ameoa. So kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu hasa kijana huyu maisha yake alikuwaje. Huyu ni jirani ambaye ameamua kufunguka. Huyu ni jirani ambaye ameamua kufunguka. Kwa hiyo kuwa nasi usikilize hii story mwanzo mpaka mwisho. Twenzetu. Naam, mtazamaji wa Drama TZ, leo tuko na jirani wa Muhanga, kijana ambaye mmemuona amekutwa na matatizo mazito, amebadilika, amekuwa nusu mnyama, nusu binadamu, amekuwa kama mithili ya ng'ombe miguuni na mkia kabisa. So huyu hapa ni moja kati ya majirani ambao wameshuhudia tukio hili na pia vile vile wanaishi hapa mtaani pamoja, na tunaona kwamba yeye ni mtu ambaye anafahamu tabia za kijana zote zilizomkuta. Dada, habari ya saizi?
Salama tu.
Kwanza kabisa poleni sana kama majirani kwa mkasa ambao umewakuta usiku wa kuamkia leo.
Tumeshapoa, tumeshapoa.
Labda kwanza kabisa ungeelezea kwamba wewe na mtu ambaye amekutwa na tatizo hili, kijana huyu, mna ukaribu gani na mahusiano gani, unamfahamu vipi labda?
Mimi ukaribu wangu kama jirani yangu, kama kaka yangu, tunaheshimiana vizuri tu. Yaani ni mtu wa karibu sana kwenye familia yao.
Sasa ukiwa kama jirani, labda unazungumziaje tabia za kijana huyu kwa kawaida tu katika siku za kawaida za kila siku?
Yaani huyu kijana tabia zake kwa kweli sio mzuri, yaani hazimpendezi mtu yoyote. Na amekuwa akikanywa mara kadhaa tu na watu mbalimbali, lakini haelewi wala hasikii. Huyu kijana bwana, kawaida yake yeye ni wanawake, wanawake na yeye. Umeona? Kwa hiyo wake za watu, madada tu wa kawaida, balaa mtindo mmoja, yani anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia. Siku nyingine tunaamulia ugomvi humo ndani. Mtiti kabisa. Lakini akikanywa yeye hasikii. Kwa hiyo hiyo ndo kawaida yake kubwa, haelewi hata elekezwe na nani.
Na katika matukio ambayo mmeshawahi kushuhudia, labda tukio hili ni kuna matukio mangapi labda hapo nyuma awali kabla ya hili lilomkuta usiku wa kuamkia leo?
Yaani mimi nishashuhudia matukio kama matatu kwake yeye na hili la nne. Yote yanamtokea yeye huyo huyo, watu wanapigana, wanaumizana, wanapelekana hadi nani mapolisi huko. Yaani yeye mambo yake ya ajabu ajabu tu.
Na kwa hatua ambazo zimechukuliwa labda kwa wanakijiji, mkiwa kama watu ambao mnaishi naye hapa mtaani, mlichukua hatua gani ili kuepusha hii mizozo ya kila siku hapa mtaani kwenu?
Wanakijiji bwana wamemwita yule, wamekaa naye, wameongea naye, lakini haelewi na wala hasikii. Kwa hiyo yani wanakijiji wamebaki hawana hata la kufanya zaidi ya kumwangalia tu jinsi gani itakuwa basi. Kwa sababu kwanza mwenyewe akielekezwa aelekezeki, mjeuri, kila kitu anajua yeye. Basi hizo ndo vurugu zake. Basi wamemkanya, wameona haelewi, wanamwangalia. Ndo matokeo yake matukio kama haya yanamtokea, matatizo kila siku yanazidi kuendelea.
Na tukio ambalo limemkuta, inasemekana kwamba kijana huyu alikuwa anatembea na mke wa mganga wa kienyeji hapa mtaani. Hilo unalifahamu vipi hiyo issue?
Hiyo swala bwana lipo na kweli. Kwa sababu hata huyo mganga mwenyewe kashakuja kumfuata zaidi ya mara kadhaa, kuja kumwambia, bwana wewe unatembea na mke wangu sitaki, acha. Mara pili kamfuata tena, mara tatu kamwambia mimi sasa hivi sisemi na wewe. Umeona? Yeye anamwambia bwana wewe una lolote la kunifanya. Kwa hiyo ndo matokeo yake kama haya yalikuja kutokea. Hilo swala lipo na hilo swala kweli. Na hayo ndo mambo yake.
Kwa hiyo mpaka mganga mwenyewe alidiriki kuja nyumbani kwa kijana huyu kumuonya.
Na alikuja kumuonya na akamwambia kabisa nitakufanyia kitu kibaya. Amesema mbele ya hadhara ya watu, hajaficha na wala hajamuogopa. Kwa hiyo ukweli upo hivyo. Yaani ile kitu kile kweli kafanywa na huyo mganga kutokana haelewi, anatembea na mke wa mganga.
Na ili tukio labda ukiwa kama jirani, Wewe lilitokea kipindi wewe labda ulikuwa wapi na nini kilitokea na ulikuwa muda gani labda ukasikia hizi habari?
Mimi tukio linatokea niko ndani kwangu nimelala, nikasikia kelele tu, jamani msaada. Umeona msaada? Mbona huko kuna kelele kama za msaada? Ndo nilivyotoka nje nasikia huku kwake yeye ndo zinapopigwa hizo kelele, kweli nafika ndo namkuta hali kama ile. Umeona? Kwa ndo hivyo.
Na kwa wewe ulivyokuta lile tukio kwamba kijana amebadilika, amekuwa na hali ya tofauti na binadamu wa kawaida, kwanza kabisa kilichokuja kichwani kwako ni nini hasa?
Mimi bwana nilivyomkuta vile tu, mi haraka moja kwa moja nimejua swala lile alokuja yule mganga. Kwa sababu yule mganga amemhakikishia mimi nitakufanyia kitu kibaya. Na yule hakuambiwa vile hakuacha ile kazi, ndio kila siku alikuwa anaendelea kulifanya lile tukio. Kwa mimi nilivyoona vile mimi yani sikuwa hata na swali lolote, mimi najua bwana mganga kashafanya mambo yake.
Alivyokuwa anaomba msaada, nyinyi mlichukua hatua gani haraka haraka kama majirani?
Sisi bwana tuliochukua haraka haraka mimi kwenda kuwaamsha baadhi ya viongozi na wakubwa wakubwa. Jamani, huku kuna tatizo, nimewaelekeza pale, watu wamekuja wameangalia tatizo, ndo kama hivyo mpaka nyinyi mmefika. Ndo.
Na kwa jinsi hali ilivyo, je, mganga mwenyewe labda mmepata mawasiliano na mganga, labda amezungumza nini kuhusiana na hiki kitu kilichotokea?
Yaani kwa jinsi ilivyo mganga kwanza alivyosema, maana amefuatwa huko, ameenda kuulizwa, amesema yeye ndo alifanya tukio bila kuficha, na masuala ya dawa kufanyaje anayajua yeye. Pindi kama ataenda kuombwa msamaha au ataongea naye vizuri.
Kwa upande wa mke wa mganga, je, yeye yupo katika hali gani? Labda ameonekana wakati tukio hili lilivyotokea?
Yeye huyo mke wa mganga kusema kweli pale mapema alivyoonekana yuko vizuri. Kwa saizi hatujamuona, lakini yupo vizuri na hana tatizo lolote. Tatizo ndo lipo kwa yule kijana tu.
Na kwa hili tatizo ambalo limetokea hapa mtaani kwenu, je, kuna tatizo lingine lolote ambalo lishawahi kutokea la namna hii?
Tukio kama la namna hii sijawahi kuliona, ila matukio ya kawaida tu, kupigana, si kufumaniana, lakini hili ndo limekuwa haswa tukio la kwanza kubwa. Yaani la hatari hadi linatisha.
Na kwa kijana mwenyewe labda, kwa kijana mwenyewe ambaye amekutwa na tatizo hili, yeye mwenyewe labda unavyomuona kwamba je, kuna uwezekano wa kweli yeye kupona kweli kutoka katika ile hali kurudi katika hali ya kawaida?
Yule bwana kama alivyosema mganga, kama ataenda kufatwa, ataomba msamaha na mwenyewe labda atasema ukweli wake, inawezekana akamsaidia na akapona. Lakini kama yeye mwenyewe ubishi wake ndo unaendelea hivyo hivyo basi.
Kwa mujibu wa maoni ya wananchi hapa wanaomzunguka, wanadai kwamba kijana bwana ni jeuri na hii tabia yani ana kiburi na ndio maana amekuwa akiendelea na hii tabia bila kujali watu wakiwa wanamuonya. Unahisi kwamba kiburi na jeuri ya huyu kijana imetokea wapi labda kwa nyinyi mnaoishi naye hapa karibu?
Yaani hata sisi wenyewe tunashindwa kuelewa. Alivyoanza tu hizo pilika pilika zake, akikanywa ndo ujeuri umekuja. Umeona hamuelewi mtu yoyote akimwelekeza, yani amsikii mkubwa wala mdogo. Basi ndo mambo yake hapo hivyo, ni jeuri kweli kwa kweli.
Na ukiwa kama jirani na kama mwanajamii, una maoni gani kwanza kabisa kwa vijana wengine ambao wameshuhudia tukio hili au kwa vijana wengine wenye tabia kama hizi, una maoni gani kwao?
Maoni yangu vijana wabadilike, yale sio maisha. Umeona? Wabadilike vijana. Kwa sababu kijana kama yeye bado tu kijana mdogo, amtafute kama umri wake shafika, amtafute mtu mmoja anompenda akae naye. Sasa hivi ujue wakati wenyewe kwanza uso mzuri, malazi mengi na kila kitu. Sasa leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa, hata unapopatia tatizo ulijui. Kwa hiyo sasa mimi naambia watu wabadilike, haya sio mazingira mazuri.
Na kwa waganga ambao wanachukua sheria mkononi na kufanyia vijana mambo mazito kama hivi, una maoni gani kwao?
Na wao nao ndio hivyo, kwa sababu kwa kuwa yeye anakuwa amemuonya mtu zaidi ya mara tatu mara nne, labda yeye kwa upande wake anaona solution bora hata akifanya hivyo, kwa sababu pengine labda akienda kumuomba msamaha, akimkubalia, akifanikiwa, pengine kesho na kesho kutwa ataogopa, au vijana wengine nao wakiona tukio kama lile mwenzao ndo kashageuka vile, hawezi kubadilika tena, Na maana wataogopa na wao wanaona labda ndo kama fundisho.
Dada, poleni sana kwa majanga ambayo amewakuta na pia vile vile shukrani sana kwa muda wako. Asante sana dada.
Haya, tunashukuru jamani.